6 7 hivi.
Akaanza kujiunga na
Akawa alianza kuchezea timu gani hapa Adelaide?
ni kale katimu, yeah, ndo alianza kucheza pale mwenyewe, akaanza kushika mpira mwenyewe, anagonga gongana na watu, anaanguka chini, anaamka.
Kale ka Northern Wolves. Yeah. Na mimi nilimuona pale.
Basi tulipohama kutoka Elizabeth, tukaja hapa Parafield Garden, ndo akajiunga na katimu hapa juu.
Northern Wolves. Hapa Parafield. Hapa Parafield Garden.
Baada ya kutoka hapo walipochukua kombe wa ndo timu ya Raiders,
Adelaide, Croatian Raiders.
yeah, ndo wakaja wakamchukua. Basi alivyoenda kuchezea hapo Adelaide United wakamuona, ndo wakamchukua.
Mpaka tunamuona kwenye TV. Tunaanza kuona IRANKUNDA anapiga magoli pale. Na watu wanashangaa, watu wanaanza kuuliza yule mtoto gani yule?
Piga mashuti kama yangu.
Hey, watu wa Perth wakaona anapiga simu. Huyu si mtoto wa Gideon huyu? Niwaambia ni yeye, si wanafanana. Kaanza kupiga magoli Adelaide United. Kuna watu walikusaidia au tu kipaji chake kilikuwa kinaonekana tu, wanakuja wanamchukua?
Kipaji unajua, timu za huku Ulaya wale makocha akiona mtoto ana kipaji wanamsaidia.
Na wanapeana habari, wanasema nenda kule.
Wanamsaidia na wanapeana habari, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini hasa kipaji. Niseme kipaji chake ndio kimemsaidia.
Alianza kucheza winga au alikuwa nimecheza labda sehemu zingine au alianza kwenye winga?
Akiwa Elizabeth alikuwa anacheza defense, defender. Hata alipokuja Parafield alikuwa anacheza defense, lakini alikuwa anashambulia.
Parafield.
Alikuwa na akizuia,
Anachukua mpira anapanda kabisa kama Cannavaro ana
baada anapanda na anashuka, anapanda anashuka. Kwa hiyo hilo ndio watu waliona huyu mtoto bado mtoto mdogo, lakini inaonekana ana nguvu nyingi, kwa sababu anapanda, anakata cross nyingi, anaenda kufunga alafu anageuka, anakuja kuzuia.
Ana nguvu, hachoki.
Watu wazungu wakawa wananiambia, kijana wako huyu atafika mbali. Na ni kweli walikuwa wanazungumza, nimeyaona. Nimeyaona. Kwa sababu kama mimi nilikuwa na ndoto za kusonga mbele, sasa mimi nimeshindwa kwa mazingira.
Kwa sababu ya mazingira uliyokulia.
Sasa nimeona mtoto wangu anapaa, anaenda, anasema, wasema wanasema alhamdulillah. Namshukuru Mungu.
Basi maisha ya kambini yakawa ndo yako hivyo.
Maisha ya kambini yakawa hivyo, tukaishi.
Tulisikia kwamba ulikuwa mchezaji wa mpira mzuri sana. Hebu tueleze kidogo ilikuwa kuwaje?
Nilikuwa nacheza kweli mpira. Nilikuwa nacheza namba 9, namba 7, namba 7.
Unacheza namba 9.
Nilikuwa nacheza, kuna kipindi nilikuwa nacheza winga kama Nes,
Kama NESTORY.
lakini hasa nilikuwa nacheza namba
Namba 9 kabisa, unafunga magoli unamalizia. Nyavu zinajaa.
nilikuwa nakimbia. Nilikuwa na speed. Kwa wale ambao niliona kambini ni mashahidi.
Ulichezea kambini au hata ulipokuwa maeneo ya Kagunga ulikuwa unacheza?
Kagunga nilikuwa nacheza, Burundi nilikuwa na daka, nilikuwa goalkeeper.
Ulikuwa kwa goalkeeper. Unaanza kuwa goalkeeper.
Baadaye nikaingia uwanjani kucheza hiyo namba ya namba 9. Kagunga hasa ndio nimeanza kucheza namba 9, Kagunga namba 1.
Namba 9.
Kwenda Nduta kule Kibondo ndo nikaimarisha vizuri.
Kambini huko. Ndio sasa mambo yakakamilika vizuri kabisa. Wakawa wanajua kwamba striker wa kwanza hapa Kibondo
Kibondo ni mimi.
ni Giga.
Hata juzi nilikuwa naongea na namba 5 wangu wa Market Star,
Market star ya kule Kibondo.
yuko wapi? Sehemu za Ufipa.
Ufipa ndo yuko.
Ndio yupo tu naongea naye Mkombe. Nilikuwa naongea naye, ananipa hongera kuhusu kijana wetu.
Aliona kwenye social media na kweli.
Ananiambia, bana Giga, umezaliwa mara pili bana. Sema yuko Sumbawanga.
Yuko Sumbawanga.
Ananiambia mwezi ujao ataenda Kibondo. Nilikuwa namwambia atafute zile picha zetu ambazo tulikuwa anitumie.
Za zamani akupatie.
Niwaoneshe vijana wangu hapa. Kwa makazi alinitoa uwanjani Kibondo. Wamekuja kumuomba ili wanipe kibali niende kuchezea timu yangu Market Star Kibondo.
Kucheza Kibondo.
Alinifuata na ni marehemu wake alinifuata sema mtoeni uwanjani.
Mtoe uwanjani, rudisha kambini. Huyo mkimbizi haruhusiwi kutoka kambini.
Wakanitoa uwanjani niliumia. Unajua mchezaji ameenda amefyumba anasema leo atapiga mabao na alikuwa amenikubalia unga.
Kama mambo yakienda vizuri.
Utapata ugali. Na kwa hiyo karama lazima
Lazima zitumike tu. Sote hatuwezi tukajikuta uwanjani bana. Kuna okay.
yeah.
Sasa niambie mambo ya transfer. Aliingia Adelaide United, tukasikia kwamba kuna timu nyingi zinamtafuta. Tulikuwa tunasikia sikia watu wakiongea. Sijui timu za Uingereza, sijui timu za Hispania, timu za wapi, Ubelgiji.
Zimemtafuta.
Hebu tuambie transfer ilikuwaje?
Zimemtafuta, lakini sisi tuliamua tu aende BAYERN MUNICH.
Kwa nini Bayern? Halo ndugu watazamaji, tunawakaribisha sana kwenye show hii. Ni The Story Room TV, tuko jijini Adelaide, South Australia. Leo nimemtembelea mzazi wa NESTORY IRANKUNDA. Ni mzazi, ni babu wa watoto na tena ni mchungaji. Watu wengi walikuwa hawajui. Naitwa Felix Albert. Tuko pamoja kwenye dakika chache hizi ambazo tunaenda kuongea na mzazi wa NESTORY IRANKUNDA. Karibu sana kwenye show yetu.
Asante sana.
Hebu nikuulize kwanza, jina lako nani?
Mimi kwa majina naitwa Gideon Rurandagaye.
Gideon Rurandagaye. Rurandagaye. Hayo ndo majina yako.
Kuna jina langu la Gideon, hile la Rurandagaye ni jina la baba.
Jina la baba. Ila kuna watu wanakuita Giga.
Hilo ni jina ambalo nilipewa nikiwa bado mtoto mdogo, kwa sababu nilizaliwa nikiwa mtoto mnene.
Okay.
Sasa mama mdogo ndo akanipa hilo jina kusema huyu mtoto ni mnene kama hili gongo la Kigiga.
Gongo la kuni. Na maana Giga.
Ndio akanipa hilo jina. Sasa nikakua, nikaendelea nalo, nikaendelea nalo mpaka katika uzee huu.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria kwamba ilikuwa labda ni shortcut ya Gideon, ndio wakasema Giga.
Hapana, hapana.
Okay.
Na hilo jina lilipendwa sana na watu, washabiki wangu wa mpira sehemu za makambini, Burundi huko, kule Tanzania ilikuwa natumika hilo jina.
Giga.
Hata ukienda Kagunga namba 1 inajulikana kwa jina hilo.
Giga ni mtu gani? Ni mzazi, ndio, ni mzazi, una watoto, una wajukuu, unafanya kazi gani hapa Australia?
Mimi kazi naifanya moja, namtumikia Mungu katika uimbaji na kuhubiri.
Mwimbaji na mhubiri.
Mwimbaji na mhubiri.
Mchungaji, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu tukisikia mhubiri, labda watu wanafikiria labda ni mwinjilisti au mchungaji wa kanisa.
Mimi ni mchungaji na mwimbaji. Na nafanya kazi zangu za kawaida za mikono. Basi. Sina kazi nyingine.
Una watoto wangapi?
Na watoto 8 na wajukuu 9.
Watoto 8. Mbona mtu aweza kujua? Unaona kama ni kijana kijana hivi.
Wajukuu Mungu amenipa afya. Si unajua nilikuwa mcheza mpira. Siwezi nikazeeka ovyo ovyo bana.
Ulizaliwa wapi? Wewe ni Mtanzania, wewe ni Mtanzania, wewe ni Mburundi kwa sababu
Mimi nimezaliwa Tanzania. Kwa sababu baba na mama mpaka sasa wako Tanzania. Lakini hasa nimeishi Burundi.
Uliishi Burundi sana.
Nimeishi Burundi sana.
Wazazi wako wa Tanzania au?
Siwezi nikasema ni Watanzania ni Warundi kwa sababu ule mkoa wetu wa Kigoma, ule mkoa wetu wa Kigoma tangia zamani wanasema historia inasema ilikuwa ni Burundi. Lakini kwa sasa hivi iko Tanzania.
Iko Tanzania.
Kwa hiyo moja kwa moja, kwa sababu watu wanasema tukifuata ile mipaka ya zamani bado tuko Burundi. Niseme hivyo.
Wazazi wako waliishi Tanzania sana au waliishi Burundi?
Burundi. Tanzania, sorry.
Tanzania.
Samahani, Tanzania.
Tanzania. Ila wewe una
Hasa niseme mama amekulia Tanzania sana na ameolewa Tanzania, lakini upande wa pili tena kaolewa na mtu wa Burundi.
Wa Burundi. Okay. Lakini uliishi Burundi sehemu gani? Uliishi Burundi wapi? Kwa nini uliishi Burundi na ulizaliwa Tanzania?
Banda Kisenga. Baada ya mama kuolewa na huyo baba wa kambo, mama alinipeleka bado niko mdogo. Tukaenda naye Burundi. Pale Banda na Kisenga. Na kama ni kidogo tu, ni kidogo tu.
Yaani mpaka tu mdogo, ni kuvuka tu hivi alafu ni dakika chache unaenda unarudi.
Yeah.
Okay.
Ne.
So
Pale ni nyumbani. Kwa hiyo inachanganya tu kidogo, kwani wewe Mrundi au Mtanzania?
Uliishi sana Kisenga au uliishi sana upande wa Tanzania?
Naweza nikasema nimeishi sana upande wa Kisenga ya Burundi.
Burundi. Okay.
Ndio maana kuna watu wengine wanashangaa kwa nini
Ila baba alizaliwa Tanzania.
mzee mpaka amekufa
Rurandagaye.
iko Kagunga number 1.
Okay. Okay. Ina maana chimbuko lako sasa ni kama baba ni Mtanzania.
Kwa sababu wanasema hiyo kitu, naweza nikasema ni Tanzania.
Sababu watu wamekuwa confused kidogo kwenye social media.
Lazima wachanganyikiwe.
Sio akasema watu ni Warundi, sijui watu ni Watanzania.
Lazima hapo wachanganyikiwe.
NESTORY aje achezee Tanzania, ni Mtanzania bana.
Hiyo lazima wachanganye.
Kwenye social media watu wali
Hiyo lazima wachanganye. Ni kama vile hii unaona hii vita
ya Ukraine, ya Palestina na Israel.
ya Palestina na Israeli. Kwa hiyo pale lazima watu wachanganyikiwe kidogo.
Kwa sababu watu ni ndugu, unaona.
Sasa pale Kisenga na Kagunga wote ni ndugu.
Okay.
Na ukiangalia ile sehemu ya Tanzania, ile ya Kigoma, ile yote ile zamani ilikuwa ni Burundi.
Ilikuwa ni Burundi ndio.
Sasa wakoloni wakainyofoa wakaipeleka kwa Tanzania. Sasa wale ambao walijikuta kule, sasa mtu hawezi kuepuka hilo.
Sasa ilikuwaje ujikute huko kwenye kambi ya wakimbizi?
Nilijikuta kwa sababu nilikuwa Burundi.
Kwenye wakati wa vita hivi. Wakati wa
Nilikuwa Burundi na nilikuwa nimeoa Burundi na nilikuwa nimejenga Burundi pale Kisenga. Sasa ile vita ikatokea, ilivyotokea mimi ni kama Mrundi Mtanzania nikakimbia, lakini mimi nilivyokimbia mimi nikafikia nyumbani tena, nikapokelewa na ndugu zangu pale, nikakaa pale Kagunga namba 1.
Kagunga.
Msako ulipofika
Wanakuja wanasaka wakimbizi kabisa.
wakanizoa na mimi na mimi nikazoreka, nikang'oka.
Sisi tulikuwa maeneo ya Mtanga, tulikimbia mpaka tukapanda huko milimani Nyitabe huko, tukajificha huko miezi 5 miezi 6, maisha yakawa mabaya, na sisi tukakubali tukaenda kambini. Msako huyo.
Basi tu tulivyong'oka, tukang'oka moja kwa moja Kibirizi, NMC Nduta.
Nduta, kambi ya Nduta ya wakimbizi.
Kibondo tukajikuta huko.
Hapo ndo uliishi kabisa muda mrefu.
Yaani hapo ndio nimekaa kabisa pale, nikaanza mambo yangu ya mpira pale.
Na NESTORY alizaliwa pale pale.
Sasa amezaliwa pale.
Kambi ya wakimbizi ya Nduta wilayani Kibondo.
Kambi ya Nduta, ya Nduta. Sio Kasulu kama unazungumza.
Sio Kasulu, kwa sababu nilikuwa nikiona kwenye social media watu wengi, watangazaji wengi wanasema sijui alizaliwa Nyarugusu, wengine wanasema alizaliwa Kasulu, ila alizaliwa Nduta wilayani Kibondo.
Hapana. Hapana. Ya. Hilo waelewe kabisa.
Okay. Basi ukajikuta kambini, ukaishi hapo kambini. Maisha ya kambini yalikuwaje? Mazuri au mabaya?
Wewe mwenyewe umeishi kambini bwana. Maisha ya kambini sio rahisi, hayakuwa rahisi kweli, yalikuwa ni ya kuungaunga. Lakini kwa kadri tulivyokuwa tunaishi tumshukuru Mungu.
Ila kuna watu wengi wanasema eti wanawapa chakula, sijui wanawapa mavazi, sijui wanawapa nini. Eti maisha mazuri kambini.
Sasa yale mavazi ambayo walikuwa wanatoa yalikuwa mavazi ya kawaida tu. Unavaa wiki mbili, wiki tatu.
Wakati mwingine wanawapatia hata wanawapatia wajane. Wakiwapatia wajane watu wanasikia wanasema kila mtu kapewa mavazi.
Wajane, yatima, na kile chakula unapewa kwa wiki mbili, nafikiri kipindi kile.
Yatima. Sisi tunapewa chakula cha wiki 2.
Tulikuwa tunapewa kwa wiki mbili.
Ila tu wiki moja kimeisha.
Wiki moja imeisha, unatafuta angalau ununue sabuni. Mambo kama hayo. Maisha lazima ukimbie.
Kuna lazimika watu kukimbia, wengine tunarudi Kigoma kuvua samaki, dagaa, unapiga miezi, unapiga miezi mitatu.
Samaki. Mnatoroka kambi kwa sababu ukishikwa huko.
Unapiga. Sasa unajua mimi kichwa kile kinasaidia nikitoroka, nikifika kwenye basi ilikuwa ni Kiswahili. Siku moja nimekutana na polisi kwenye basi.
Si ulishika gunga, piga Kiswahili.
Jamaa zangu wakakamatwa. Sasa mimi wakaja kunihoji. Unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Gideon Rurandagaye.
Eti unaitwa nani wewe? Kabila gani wewe?
Natokea wapi? Nikamwambia mimi natokea Kibondo. Unaenda wapi? Naenda Kagunga namba 1. Kuna nini? Ni nyumbani. Wakaniacha. Wale jamaa kuwauliza Kiswahili kikapiga chini.
Kiswahili hawajui.
Bana, wamefika Makere wamewapiga.
Ilikuwa ni Makere.
Wakawashusha. Mimi nikaendelea.
Ukaendelea.
Kwa hiyo tumeishi maisha hayo. Kwa hiyo
Ila kambi za wakimbizi Tanzania hawaruhusu wakimbizi waweze kutoka nje ya kambi labda kutafuta maisha. Ila ukienda Rwanda, ukienda Uganda, wakimbizi wanawapa freedom, uhuru kabisa, wanaenda nchi nzima. Wanakwambia tu usifanye makosa. Ila Tanzania, eba, kambini kabisa huwezi ukatoka. Ukitoka shida. Basi maisha ya kambini yakawa ndo yako hivyo.
Maisha ya kambini yakawa hivyo, tukaishi.
Tulisikia kwamba ulikuwa mchezaji wa mpira mzuri sana. Hebu tueleze kidogo ilikuwa kuwaje?
Nilikuwa nacheza kweli mpira. Nilikuwa nacheza namba 9, namba 7, namba 7.
Unacheza namba 9.
Nilikuwa nacheza, kuna kipindi nilikuwa nacheza winga kama Nes,
Kama NESTORY.
lakini hasa nilikuwa nacheza namba
Namba 9 kabisa, unafunga magoli unamalizia.
9.
Nyavu zinajaa.
Nilikuwa nakimbia. Nilikuwa na speed. Kwa wale ambao niliona kambini ni mashahidi.
Ulichezea kambini au hata ulipokuwa maeneo ya Kagunga ulikuwa unacheza?
Kagunga nilikuwa nacheza, Burundi nilikuwa na daka, nilikuwa goalkeeper.
Ulikuwa kwa goalkeeper. Unaanza kuwa goalkeeper.
Baadaye nikaingia uwanjani kucheza hiyo namba ya namba 9. Kagunga hasa ndio nimeanza kucheza namba 9, Kagunga namba 1.
Namba 9.
Kwenda Nduta kule Kibondo ndo nikaimarisha vizuri.
Kambini huko. Ndio sasa mambo yakakamilika vizuri kabisa. Wakawa wanajua kwamba striker wa kwanza hapa Kibondo
Kibondo ni mimi.
ni Giga.
Hata juzi nilikuwa naongea na namba 5 wangu wa Market Star,
Market Star ya kule Kibondo.
yuko wapi? Sehemu za Ufipa.
Ufipa ndo yuko.
Ndio yupo, tunaongea naye Mkombe. Tulikuwa naongea naye, ananipa hongera kuhusu kijana wetu.
Aliona kwenye social media na kweli.
Ananiambia, bana Giga, umezaliwa mara pili bana. Sema yuko Sumbawanga.
Yuko Sumbawanga.
Ananiambia mwezi ujao ataenda Kibondo. Nilikuwa namwambia tafuta zile picha zetu ambazo tulikuwa tunapiga, anitumie.
Za zamani akupatie.
Niwaoneshe vijana wangu hapa.
Kambini ndo kacheza kabisa, yani kila mtu akakujua. Ni mafanikio gani ulipata kwenye mpira ulipokuwa mchezaji pale kambini?
Mafanikio kwanza nilikuwa napata vibarua kupitia wakubwa wetu ambao walikuwa wanaongoza kambi. Hawa ndugu zetu wa Tanzania kweli walinijali kwa kidogo kile ambacho nilikuwa napata, nilikuwa nashukuru. Na katika mafanikio hayo hayo hao ndio wamenisaidia hata kufika hapa.
Mpaka kusaidia process za resettlement mpaka leo ukajikuta uko hapa.
Niliwaomba kabisa wakanisaidia, wakasema kweli wakanisaidia. Mungu aliwagusa. Nilikuwa sina kitambi kama hiki.
Ulipofika hapa, ulifikia hapa Adelaide au ulifikia sehemu nyingine?
Nilifikia Perth, Western Australia.
Perth, Western Australia. Na ukacheza mpira kule.
Nimecheza kwa muda mfupi sana.
Silikuwa bado ulikuwa unatoka toka uwanjani.
Nadhani na wewe ni shahidi, uliona nilikuwa natoroka kwenye kwaya.
Nilikuona ukiwa Perth kule. Ila sikupenda kusema.
Nataka niwaambie kwamba mpira ulikuwa kwenye damu.
Ukatoroka kabisa ukaenda, mimi nikuona ni.
Nilikuwa na kocha mzungu anasema anakuja kunichukua kanisani.
Anakuja na gari kabisa na twende.
Na kipindi hicho hata Kiingereza cha kubabaisha nilikuwa sijui, lakini tunaenda tunaongea tu kibobobobo hivyo hivyo. Ila ananipeleka tu mpaka nifike uwanjani.
Ukacheza tu kidogo.
Cheza kwa muda mfupi nikahama.
Ukahamia Adelaide.
Basi.
Tuambie kuhusu safari ya NESTORY.
Alizaliwa kambini Nduta. Alikuja hapa akiwa na miaka mingapi? Katoto kadogo hivi, miaka mingapi?
Kipindi tunatoka kambini nafikiri tunafika Kenya alikuwa na miezi 2 kama sijakosea.
Kama miezi miwili.
Kama sijakosea. Mama ananiambia ilikuwa miezi 3.
Miezi mitatu.
Unajua sisi wazee kuna ile
Kama miezi mitatu hivi.
miezi 3.
Ukafika Kenya.
Tukafika Kenya pale kaanza kutambaa. Tunafika Perth kanaanza kutembea na miguu. Kadri ya siku kanaanza kutufuata na sisi nikipeleka ndugu zake mazoezini.
Na yeye akaanza kuwa anapenda penda kucheza mpira. Ni siku gani uliona kwamba huyu mtoto labda mambo yatakuwa vizuri? Mlitoka Perth mkaja hapa Adelaide. Mlipofika Adelaide kama na miaka 7 hivi, miaka 8.
Nafikiri miaka kama miaka 6 hivi.
6 7 hivi.
Akaanza kujiunga na
Akawa alianza kuchezea timu gani hapa Adelaide?
ni kale katimu
Kale ka Northern Wolves. Yeah.
ndio alianza kucheza pale.
Na mimi nilimuona pale.
Mwenyewe akaanza kushika mpira mwenyewe, anagonga gongana na watu, anaanguka chini, anaamka. Basi tulipohama kutoka Elizabeth, tukaja hapa Parafield Garden, ndo akajiunga na katimu hapa juu.
Northern Wolves. Hapa Parafield. Hapa Parafield Garden.
Baada ya kutoka hapo walipochukua kombe wa ndo timu ya Raiders,
Adelaide, Croatian Raiders.
ndo wakaja wakamchukua. Basi alivyoenda kuchezea hapo Adelaide United wakamuona, ndo wakamchukua.
Mpaka tunamuona kwenye TV. Tunaanza kuona IRANKUNDA anapiga magoli pale. Na watu wanashangaa, watu wanaanza kuuliza yule mtoto gani yule?
Piga mashuti kama yangu.
Hey, watu wa Perth wakaona anapiga simu. Huyu si mtoto wa Gideon huyu? Niwaambia ni yeye, si wanafanana. Kaanza kupiga magoli Adelaide United. Hongera sana.
Asante. Asante.
NESTORY IRANKUNDA. Na mwaka kesho tutamwona Bayern.
Mwaka kesho Mungu akijalia, niseme kama ile jambo Yakobo alizungumza, tusiseme ya kesho. Tuseme kwamba Mungu akipenda.
Mungu akipenda. Alipotoka Northern Wolves akaja Parafield Gardens, akatoka Parafield Gardens akaenda Croatian Raiders mpaka akafika Adelaide United. Kuna watu walikusaidia au tu kipaji chake kilikuwa kinaonekana tu, wanakuja wanamchukua?
Kipaji, unajua timu za huku Ulaya wale makocha akiona mtoto ana kipaji wanamsaidia.
Na wanapeana habari, wanasema nenda kule.
Wanamsaidia, wanapeana habari, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini hasa kipaji. Niseme kipaji chake ndio kimemsaidia.
Alianza kucheza winga au alikuwa nimecheza labda sehemu zingine au alianza kwenye winga?
Akiwa Elizabeth alikuwa anacheza defense, defender. Hata alipokuja Parafield alikuwa anacheza defense, lakini alikuwa anashambulia.
Parafield.
Alikuwa na akizuia,
Anachukua mpira anapanda kabisa kama Cannavaro ana
badala anapanda na anashuka. Anapanda na shuka. Kwa hiyo hilo ndio watu waliona huyu mtoto bado mtoto mdogo, lakini inaonekana ana nguvu nyingi.
Ana nguvu, hachoki.
Kwa sababu anapanda, anakata cross nyingi, anaenda kufunga alafu anageuka. Anakuja kuzuia. Watu wazungu wakawa wananiambia, kijana wako huyu atafika mbali. Na ni kweli walikuwa wanazungumza, nimeyaona. Nimeyaona. Nimeyaona.
Alipofika Adelaide United tukaanza kumuona kwenye TV. Ulichukuliaje hilo?
Mimi nilifurahi. Nilifurahi sana. Kwa sababu kama mimi nilikuwa na ndoto za kusonga mbele, sasa mimi nimeshindwa kwa mazingira.
Kwa sababu ya mazingira uliyokulia.
Sasa nimeona mtoto wangu anapaa, anaenda, anasema, wasema wanasema alhamdulillah. Namshukuru Mungu.
Watoto wa kiume ni wangapi? Watoto wa kiume watatu, wengine wawili, mambo yakoje?
Ni watatu. Wawili amekuwa boya. Ila wapo wanafanya kazi zingine. Mmoja ana shave nywele, mwingine ni kwa kinyozi, mwingine ni kwa master pef.
Kinyozi.
Kwa hiyo karama lazima
Lazima zitumike tu, sote hatuwezi tukajikuta uwanjani bana. Kuna okay.
yeah.
Sasa niambie mambo ya transfer. Aliingia Adelaide United, tukasikia kwamba kuna timu nyingi zinamtafuta, tulikuwa tunasikia sikia watu wakiongea, sijui timu za Uingereza, sijui timu za Hispania, timu za wapi, Ubelgiji. Hebu tuambie transfer ilikuwaje?
Zimemtafuta, lakini sisi tuliamua tu aende BAYERN MUNICH.
Kwa nini Bayern?
Tuliona ni timu nzuri inaweza kumsaidia. Kwa sana wao walituambia kwamba wanasaidia watoto.
Hakuna timu za Uingereza zilikuwa zimejaribu jaribu
Zilijaribu kama Everton,
Everton,
kuna ile nilikwambia mwanzo ile nimesahau, Brighton, kuna nyingine tena.
ile ya Brighton, Liverpool na Liverpool,
Liverpool ilikuja na nini ilikuja hii Manchester City, ila wao walitaka wampeleke Melbourne City.
Manchester City, Melbourne City.
Lakini sisi tukaona
Walipenda kwanza aende Melbourne City akacheze kwanza kama miaka mingapi hivyo wamwangalie, alafu ndio wampelekee Uingereza.
yeah.
Na ukasema hapana.
Sasa tukaona kama yule mchezaji yule Msudani yule dogo yule Ko, sijui ni Ko.
Hiyo pia Kuol.
Sasa kule anaenda kule na Newcastle wakamuuza.
Kuol alienda Newcastle, wakampeleka Hearts, sijui kama ni Hearts ya Celtic huko.
Sasa naona kama Mungu hawezi kumsaidia anaweza kurudi.
Hilo ndio wewe ukupenda.
Mimi sikupenda hilo kwa sababu kipaji kama kimeshaonekana, kipaji kitumiwe, sio kifichwe. Sio kifichwe.
Everton ikatafuta Brighton, Manchester City, timu kubwa duniani.
Lakini bado sasa baada ya kushauriwa na wale ambao wameshajua mambo nini, kwa ni vema na mimi
Maagent na
kwa sababu tangia zamani kipindi nilikuwa nacheza nilikuwa nafuata sana BAYERN MUNICH, nikasema akienda huko ni vizuri, kwa sababu kama ni Uingereza basi atoke kule ameshakuwa mtu yuko moto.
Bayern. Itakuwa sawa. Anajua akiwa vizuri Bayern haiwezi kumwachia. Kwa sababu na yenyewe ni timu kubwa.
Timu kubwa ina uwezo wa kila kitu.
Ina uwezo tu, haiwezi kumwachia.
Kwa hiyo ni vyema aanzie huko, na kwanza ni bahati kuanzia kwenye timu kubwa kama ile, ni bahati kubwa.
Na mimi napenda sana Bayern, inakuwa inawapatia bahati sana watoto wadogo, vijana wadogo.
Watoto wadogo.
Hasa sasa wanaocheza winga. Lakini Alphonso Davies yeye anacheza winga lakini upande wa nyuma, ila tu BAYERN MUNICH inakuwa inawapatia bahati sana vijana wadogo.
Na wao walituhakikishia kwamba lazima watamweka kwenye karibu na timu ile ya kwanza.
Ile timu ya kwanza yani first team. Na watu tutakuwa tunamuona yuko na Harry Kane.
Hata akiwa benchi lakini atakuwa pale.
Harry Kane.
Chuma
Alafu tunamuona NESTORY IRANKUNDA.
tangia amefika Bayern
Upande mwingine tunamuona Leroy Sané.
anafanya
Nyuma yao tunamuona Mula, ila Mula yuko anazeeka.
mula amekwenda, ila amezeeka.
Hongera sana.
Ukiangalia miaka ni mingi.
Tumeona vyombo vya habari vikisema milioni 6. Ziko wapi?
Zile za klabu sio za kwetu.
Hebu tuambie mambo yanakuwa kwaje? Mbona milioni 6 wanaongea, sijui transfer imechukua milioni 6.
Kwanza
Zimeingia kwa mzee zote au ziko wapi?
unajua kwanza hawa wanaheshimu siri ya mtu, lakini kwa sababu ile ni klabu lazima waweke hadharani klabu imemuuza shilingi dola ngapi.
Na waandishi wa habari lazima tutafute tafute tu, si unajua?
Sasa zile milioni 6 ni za klabu, lakini yeye mshahara wake atakapokwenda upo.
Kwa sababu sisi watu wengine hatujui bana.
Hakutaka
Unajua ukikulia kwenye maisha ya Nduta au Mtabila unafungiwa mle ndani ya kambi, yaani ukitoroka tu polisi wanachukua wanaweka ndani.
si kwambia wanitoa uwanja,
Ila ni Tanzania tu, lakini Uganda na Rwanda mambo yako poa. Wakimbizi wana uhuru, wanatembea nchi nzima, wanafanya business, wanafanya kazi.
Wanakuambia tu usifanye kosa, si ndio?
Si kwamba walitoa uwanjani.
Heshimu sheria.
Mkuu wa makazi alinitoa uwanjani Kibondo. Wamekuja kumomba ili wanipe kibali niende kucheza timu yangu Market Star Kibondo.
Kucheza Kibondo.
Alinifuata na ni mwalimu mwaka alinifuata sema mtoni uwanjani.
Mtoe uwanjani, rudisha kambini. Huyo mkimbizi haruhusiwi kutoka kambini.
Wakanitoa uwanjani niliumia. Unajua mchezaji ameenda amefyumba anasema leo atapiga mabao na alikuwa amenikubalia unga.
Kama mambo yakienda vizuri.
Utapata ugali. Na kesho yake nije na nani na samaki ya Mwanza. Zile samaki za Mwanza.
Samaki za Mwanza zilikuwa tamu.
Siku hiyo bana.
Wale samaki wakubwa wale suna. Sasa ndio wanasema watu hatujui mambo ya transfer. Watu wanasikia milioni 6, sijui milioni 7. Watu wanaanza huyu mzee vipi? Mbona anatudanganya danganya, anaendelea kufanya mambo ya Uber. Huyu mzee sio anatudanganya akiendelea kufanya taxi na tunajua milioni 6 zimeingia kule.
Na kwenye factory za kuku.
Na kwenye factory ya kuku huko mzee yuko.
Ndio nimejaa vumbi.
Sasa hizo milioni 6 sio za kwako, ni za club.
Ya, zile za klabu. Zile za klabu kabisa. Watu wasihisi kwamba
Familia labda kuna kama kabahasha kidogo tu kumshukuru tu. Kushukuru familia kwamba
sio kwa sasa. Labda kwa baadaye. Sio kwa sasa.
Alisaini mkataba wa miaka mingapi BAYERN MUNICH?
Nadhani ni miaka 4.
Miaka 4 kuanzia mwaka kesho, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7.
Yeah.
Okay.
Takapokuwa ameenda
Ataenda yeye peke yake au tutamsindikiza sisi watangazaji na baba na mama, si unajua?
tutamsindikiza familia tutamsindikiza.
Tutamsindikiza kwanza, muangalie sehemu amefikia, muone ni wapi, muone mazingira.
Na sisi tuone ni wapi amefikia. Tumtie moyo kwa sababu atakuwa ameenda kwenye nchi nyingine ya ugeni.
Wanaongea Germany, anajua Kijerumani?
Nafikiri walisema wanaongea German, lakini kwa wale wachezaji wengine wanaongea.
Si kuna Waingereza mle ndani wakina Harry Kane, si wanaongea Kiingereza.
Kwa hiyo watamfundisha mambo madogo madogo ya sokoni yale ya kusalimiana, zile habari za asubuhi, habari za jioni kwa Kijerumani. Nafikiri wataanza kumtumia vitu vya kuanza kujifunza. Na
Zile ni klabu kubwa, kila kitu, yani department, kila department iko pale na inafanya kazi.
kila kitu kipo. Yeah. Hata mambo ya shule wanasema watamsaidia.
Aendelee kuendelea na masomo.
Kusoma na soma, bado kijana.
Hapa yuko darasa gani hapa? Darasa ngapi?
La 12 amemaliza.
Okay.
Hata jana, ilikuwa jana.
Ya 12 kabisa naimaliza. Oh, that's good.
Amemaliza.
That's good.
Hata jana alikuwa kwenye sikukuu.
Miaka 4 ina maana atafika kule watampatia labda wafanyakazi wa kumsaidia kazi za ndani au yeye mwenyewe atajitegemea.
Itategemeana bado kwa sababu bado ni mdogo. Walisema watampa kwanza muda wa kumsaidia kwanza wao wenyewe, lakini kwa baadaye labda kwa miezi miwili au mitatu yeye mwenyewe ataji anza kujitegemea kwa sababu atakuwa macho yake atakuwa ameshakuwa yameona.
Akizoea zoea tu hata. Na ninyi wazazi au sisi marafiki wa karibu wa familia itakuwaje?
Mungu akijalia tutaenda.
Tutakuwa tunaenda.
Mungu akijalia tunaenda. Tunaenda.
Mzee Gideon. Yani watu wengi walikuwa wajui ni kitu gani kinachoendelea. Watu wengine walikuwa wanasema habari za uongo, sijui alizaliwa Nyarugusu, alizaliwa Kasulu, sijui alizaliwa wapi, ila alizaliwa Nduta wilayani Kibondo.
Hapana. Yeah.
Okay.
H ya 8
H ya 8 barabara 21.
barabara ya 21.
Hapo ndo nyumbani.
Hapo ni nyumbani.
Hata leo ukifika utapajua hapa. Hapa.
Ramani ninayo. Labda kwa sababu miaka ni mingi, lakini najua ni wapi nimetoka.
Kwenye nyumba ya mchungaji wa kanisa, kanisa kubwa, nimeliona kanisa lako. Na sio kanisa la kwako, ni kanisa la Yesu, si ndio? Ila wewe ni mchungaji, unafanya kazi pale, mfanya kazi wa Mungu, si ndio? Mtumishi wa Mungu. Sasa mtoto wa kucheza mpira anatokea kwenye nyumba ya mchungaji. Sio jambo la kawaida, kwa sababu watu wengi huwa wanasema kwamba ukicheza mambo ya mpira ina maana hujaokoka.
Ukienda kwenye mambo ya mpira, wewe na mambo ya Mungu ni vitu viwili tofauti. Unazungumziaje hilo?
Watu wengi wanakosea tu.
Mm.
Yeah. Unajua ndio maana wanasema mahali popote pale kuna riziki.
Mm.
Kwa sababu Mungu ndiye anapanga riziki ya mtu, ni wapi ipatie, ni wapi. Lakini ubaya tu labda upate riziki kwenye mambo mabaya.
Mm.
Uwe mchungaji, usiwe mchungaji, kama umekupangia riziki mahali popote pale utaipata.
Mm.
Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba labda watoto wachungaji au watoto wa walimu wakicheza mpira wanatenda dhambi,
Mm.
mimi sijaona mahali imeandikwa kwamba kucheza mpira ni sijaona. Kwa sababu ni burudani.
Eh, ni burudani, ni kazi.
Ni burudani na tumeishi. Kwanza kama mimi Nduta.
Mm.
Ukesha Nduta hata Kisenga hiyo kuna kipindi walikuwa tukishinda wanatuletea nani? Wanatuletea labda kahero enda kuhemea dagaa.
Mm. Kicheza vizuri, kazawadi, kabahasha,
Ukicheza vizuri wanakununulia soda, mnakunywa soda. Sasa hiyo dhambi iko wapi? Nimekuja kambini, nimecheza mpira, umemaliza kucheza mpira, wanaletea kabahasha au wanakuambia kesho mje ugawaji, mnawapa kila mchezaji unapata kama bakuli 10 za chakula, za mahindi au maharage.
Za chakula, za mahindi. Mm.
Au mkicheza vizuri siku hiyo mnaambia mje ugawaji, kila mtu atachukua sabuni 5 5. Sasa hiyo si baraka jamani?
Mm.
Kwa sababu
Sasa kwa nini watu wanasema hivyo kwamba ni mambo ya kishetani kucheza mpira?
uelewa.
Sababu wanasema mnatumia mahirizi sijui nini, sijui mnalala makaburini huko.
Habari hizi wapi? Mimi sijavaa hirizi na mimi sijaenda makaburini. Sijaenda makaburini. Kama kuna watu wanaenda, lakini mimi sijawahi kukanyaga.
Ni kipaji tu.
Nilikuwa namtegemea Mungu kipindi chote. Hata huyu namwambia vizuri, unapotaka kwenda kucheza, kama ni Jumapili, kama tuko hapa nyumbani, nenda kwanza usali.
Nenda kanisani kwanza.
Nenda kanisani usali, nenda.
Toka kanisani, chukua gari nenda Adelaide United, piga magoti.
Nenda piga magoti, mwambie Mungu nimekuja, nisaidie kwenye kazi hii. Mungu anakujalia na baraka zote, anakulinda na shida zote hizo za uwanjani.
Mm. Mm. Hapa Adelaide kwenye community za Warundi, community za Watanzania, sijui Wanyarwanda, kuna watu wengi bado hawajaelewa. Ni kitu gani, ni uzuri gani kuacha watoto wacheze, kuacha watoto waoneshe vipaji vyao. Unaweza ukawaambia nini?
Na mimi nachoweza kuambia mtu yeyote atakapoona mtoto wake na kipaji fulani, amtie moyo.
Mm.
Amshike mkono, amsaidie.
Mhm.
Kipaji chochote kile amsaidie. Kwa sababu huwezi kujua kesho ni kitu gani kitatokea.
Kama ni kuimba, kama ni kwenye factory ya kuku.
Kazi jamani, yani kama umeona mtoto wako na kipaji, unaona ni kizuri, unaona ana kipaji kizuri kizuri.
Ila kwenye factory sio kipaji. Unajua kazi za factory zilivyo ngumu.
Unajua watu wengi, kuna mahali watu wengi niseme walikosea, na mimi nilikuwa nasikia, si kama nilikuwa sisikii.
Mm. Mhm. Mm.
Na mimi niliwahi kupata ugomvi nikiwa Nduta kwenye kwaya, wananiambia mimi walinishtumu kwamba navaa hirizi, kwa nini nakimbia sana na spidi nyingi.
Mm. Mhm. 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 Hapo ni kanisani hapo. Mhm.
Nimeitwa na viongozi kabisa. Hiyo story watu hawajajua. Hiyo sasa wakaniita mlezi wa kwaya, ni mwimbaji kwenye kwaya ujumbe.
Viongozi wa kanisa. Mhm. Kipindi hicho ilikuwa ni mwimbaji. Na ilikuwa ya ujumbe. Mhm.
Nduta wakaniita pembeni, nilikuwa na ndugu yangu Modeste, wanamuita Makundi.
Mhm.
Nilikuwa namuita kwa jina maarufu Kwitonesha.
Akasema jieleze. Mhm.
Sasa nikasema muulizeni huyu ndio huyu ndio tunashinda naye.
Mm.
Navaa nguo ya kawaida, navaa jezi, ananiona navaa socks, navaa kiatu. Azungumze hapa kama mimi navaa hirizi.
Mm.
Sasa wakawa wanatuma watu wengi wanakuja kuona mahali napovalia jezi.
Mm. Mm.
Na waita wanakuja, angalieni tena nachukua jezi nafanya namna hii. Sasa angalieni kama mimi kuna hirizi. Sasa baada ya kubadilisha game wakasema kuna hirizi nilimeza ndani. Haya sasa watu mmefika mbali sasa.
Watu wa kanisani hao.
Lakini baada ya kuzoea wakaniacha. Wakasema endelea.
Mm.
Lakini sasa nikakuta hayo mawazo watu wengi yaliwasumbua. Kwa sababu Watu wamekuja kugundua mpira kama ni ajira katika vipindi hivi.
Vipindi hivi.
Kwa sababu baada ya kuona watu wengi wamefanikiwa, lakini nakwambia ule mpira nicheza Nduta, kama ningefika hapa na mimi ningekuwa na ugali.
Ungekuwa umefika hapa mapema ukiwa na miaka kama 20 hivi.
Na mimi ningekuwa na ugali kabisa. Ningekuwa na ugali kabisa. Sasa mimi nikiona kijana wangu anacheza, mimi siwezi kwanza mimi nilikuwa nawapeleka mazoezini.
Watoto wakiwa bado watoto wachanga kabisa.
Nilikuwa nawapeleka mazoezini. Nilikuwa nawapeleka kwa sababu nilikuwa najua faida. Nilikuwa najua faida ya mpira maana yake. Kwa sababu nilikuwa naona wakina Mzee Karegea walikuwa wananisaidia, wakina Mzee James. Mimi mpaka kuja kwangu huku
Ni mpira.
ni mpira, niseme ni mpira.
Ni mafanikio gani labda unaweza kutuambia?
Mafanikio ambayo nimepata ni ya kuja huku. Ndio naweza nikasema mafanikio makubwa katika mpira ni kuja hapa.
Kupata resettlement ya kuja huku.
Mpira kabisa. Mimi wanaambia kila siku mguu. Kama nilikuwa tunasema kwamba ni jembe. Alikuwa ni mimi, alikuwa ni Masumbuko, alikuwa ni Anteri, alikuwa ni Die, alikuwa na Hussein. Tulikuwa tunasema na nani na NS4 yuko sasa
Kocha Hussein. Wapi?
yuko Belgiji nafikiri.
Ubelgiji.
NS4 tulikuwa tunasema huu mguu ni jembe.
Jembe.
Katika lugha zetu tunasema isuka.
Isuka.
Na sasa tukisema hivyo wengine wanachukia. Lakini ukiangalia kweli kwani ni jembe. Kwa sababu mimi nimesaidiwa na mkuu wa makazi, mkuu wa polisi na mkuu wa UN ambaye alikuwa anafanya kazi pale. Kwa sababu ya mguu nikienda Kibondo nilikuwa silii njaa. Nilikuwa ndugu zangu hao akina Mkombe na huyu captain wetu yuko nani, yuko Sumbawanga huyu sasa hivi. Nikienda natafuta na jamaa mmoja anaitwa Oha, nilikuwa namuita jina la Oha. Kienda natafuta samaki, anasema namba 9 wetu amekuja. Ananiambia bana twende unywe chai pale. Na kunywa supu ya Kibondo.
Kibondo pale.
Wananiambia kwa sababu yani ni ya mguu. Niko nalala hotelini nikienda kucheza, wanaziita guest.
Hoteli nzuri.
Wanakuandalia chumba kizuri, chomomo, umetoka porini huko kambini kwenye vumbi, unalala sehemu nzuri. Nasema kweli Mungu. Sasa ukiona kijana anaanza kusonga mbele, nasema kumbe mambo yanakuja.
Ukiwa mchungaji tena mwimbaji, unapata muda wa kutosha kufanya hayo mambo yote na kufuatilia kazi za NESTORY
Nafuatilia. Mimi wanashauri hata vijana wangu kanisani, nawaambia mpira si wakati msicheze, lakini mcheze mkumbuke kazi za Mungu.
na kazi ya Mungu. Mpange muda wenu vizuri.
Mpange muda, njoo kwenye kwaya, baadaye kuweza kwaya na mazoezini. Au tenga siku ambayo sio mazoezi uje kwenye kwaya. Natenga muda na Mungu anabarikia.
Kazi ya mikono ya sio kubaki ndani umelala eti ni maombi mengi Mungu atakujalia baraka.
Kwa sababu mimi yote hapana. Omba ni kweli, lakini fanya kazi. Kuomba si vibaya, lakini omba lakini ukifanya kazi. Kwa sababu Mungu katika ile maombi atakubarikia ukiwa unafanya kazi. Hujafanya kazi hakuna chochote.
Kwenye safari yote ya maisha, sijui kuanzia maeneo ya sijui ni Kagunga, Kisenga, Kagunga, ukaenda kambini, ukacheza mpira huko vichochoroni chochoroni, huko makambini, huko Kibondo huko.
Kisenga, Kagunga na Luzo nilienda.
Ukafika hapa, tunamwona mtoto wako ameshakuwa kwenye viwango vya juu. Ulijifunza nini kwenye safari hiyo?
Ni uvumilivu. Ni uvumilivu. Ni kukaza buti. Unakaza buti. Usikate tamaa. Ni kweli njiani kuna vikwazo. Vipo vitu ambavyo sasa kama hivyo ambavyo nikumbana navyo, kama ningevunjika moyo ningeviacha. Lakini niliona hii lazima ni fight, kwa sababu niliona kwenda kijijini kulima siwezi. Labda nikienda sana nilikuwa kujiba, nikienda kuvua samaki baharini.
Samaki.
Nikitoka huko ni kwenye mpira. Sasa nilikuwa na fight angalau niangalie watoto wangu wasogeze maisha na mimi pia nipate mavazi nini.
Na ukajikuta tu umefika hapa.
Tayari. Kwa sababu unaona, kwa sababu nilikuwa nimekuwa maarufu sana mpira. Wale watu wale wakubwa wakanipenda.
Ama ni Mungu aliwaonesha kwamba yule jamaa mshike mkono. Na ni kweli.
Tumekuwa tukiona watangazaji wengi wa Tanzania wanaandika habari. Nimeangalia kwenye BBC, kuna YouTube channel nyingi tu zinakuwa zinazungumzia kwamba NESTORY aje achezee Tanzania, tumpeleke African Cup. Atachezea Tanzania, atachezea Burundi, atachezea Australia. Wewe kama mzazi unapenda achezee nchi gani?
Mimi katika mawazo yangu, kama akichukuliwa na Australia anaweza kucheza Australia, lakini mimi nadhani Australia kwanza wameshamchukua, niseme hivyo. Wameshamchukua.
Walimpeleka mara ya kwanza ila hakucheza, alibaki kwenye bench.
Anacheza, alicheza timu ya vijana, lakini ile timu kubwa walimpeleka tu kama ajifunze.
Ajifunze.
Nafikiri sasa hivi wako wanaangalia. Kwa hiyo muda wote niseme hivyo wanaweza kumuita.
Kwa nini asichezee Burundi?
Akipenda
Kiazi.
inategemea na jinsi watakavyokubaliana na hawa watu, kwa sababu si Burundi tu wanahitaji acheze Burundi na Watanzania ambako tumezaliwa na sisi pale wanahitaji.
Na Watanzania pia. Yetu kazaliwa Tanzania.
Mimi hata juzi nimeongea na ndugu yangu Zitto Kabwe Zuberi.
Zitto Kabwe.
Nimeongea naye Zuberi Kabwe.
Yule mtu mkali sana, yule mtu mkubwa.
Yule ni mtu wetu kabisa na anatetea Kigoma yetu. Tunamshukuru. Sasa mimi niwaambia wakitaka kuja waje wazungumze na uongozi wa hapa, si mbaya kama wakikubalika, mimi sina kizuizi kwa sababu huyu ni mchezaji tayari. Unaona watu wanapiga makofi ile wanamuita Nesta Nesta, na mimi kambini kanaita Giga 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 tangu hata Kibondo.
Ukienda pale uwanjani, ukienda uwanjani pale Adelaide United.
Si unakumbuka?
Akitoka kwenye bench. Yaani uwanja wote wanaanza piga kelele, Nesi, Nesi.
Hata na mimi Nduta na Kibondo na Kagunga ilikuwa ni hivyo. Kienzizo. Sasa hiyo nikisikia hapa narudisha nakumbuka nasema kumbe huyu jamaa amekuwa kama mimi.
Unakumbuka, kumbuka kabisa. Wajukuu wako wachezi? Najua ni watoto wachanga, wanapenda mpira.
Wanapenda, naona wanapenda. Kuna jamaa huyu tunaishi naye hapa, huyu Nelson.
Nelson.
Nelson na yeye yuko Leaders.
Yuko Raiders?
Na wale kuna yule wa Suzana na yeye yuko kule.
Huyo kashaanza safari huyo.
Naona na wengine wako wanapanda panda, wako wanakimbia. Kuna kingine ka jukuu ka mzee wangu mzee Bura, naona na kenyewe kanapenda mpira sana.
Kanapenda.
Kwa hiyo nitawaambia wakapeleke, japokuwa mkwe wangu ni kama hayaingii sana, lakini nitamshawishi. Maana hawezi kujua kesho.
Ni kweli. Mzee Gideon, nakushukuru sana.
Asante bana.
Asante kwa muda wako bwana.
Ulikuwa umetafuta muda mrefu.
Nilikuwa nimekutafuta muda mrefu kabisa.
Sasa
Watu wananiandikia, huyu mzee ongea naye.
mimi bwana kwa kweli nataka
Tunataka tujue. Oye, tuongea na NESTORY. Mimi naona NESTORY anaongea Kiingereza.
mimi bwana sipendi mambo ya media sana.
Mambo ya Kirundi Kirundi Kiswahili hajui, anababaisha babaisha tu. Ila tu leo nimeongea na wewe na siku nyingine nitakuja nitamtafuta, nitaongea naye. Akubali sikubali tu tutaongea.
Unaweza kumbabatiza muda wote. Au siku atakuwa uwanjani, ametoka uwanjani anakuwa amechemka, unamvamia.
Basi tunawashukuruni sana. Fanya subscribe kwenye YouTube channel yetu inaitwa The Story Room TV ili vipindi vizuri kama hivi tukiviweka uwe mtu wa kwanza kuviona. Asante sana. Ciao.